Unaona imekula mzuri bwana.
Ungedhani ni mkulima anayejiandaa kumpeleka kondoo wake sokoni, lakini hivyo sivyo. Huyu ni Christopher Momanyi, baba ya watoto watatu na mume wa mke mmoja. Lakini aelekea asubuhi ya Jumanne, Momanyi aliye na umri wa miaka 34 aliyesahau maadili yafungamanayo na hadhi hiyo yake pale anapodaiwa kumdhulumu kondoo huyo kimapenzi. Na ingawa wakazi wa kijiji cha Karajia huko Limuru walionyesha mshangao na mshtuko wao kwa tukio hili walilolitaja kuwa la aibu,
Kweli kabisa. Kabisa ndio wanasema.
dadake ndiye aliyeathirika zaidi na tendo la kakake kumbaka kondoo.
Wewe huoni hata makoti vile yako, hata ukishika ukiuliza. Huoni hata makoti vile alikuwa amepiga makoti akifanya kazi.
Hawezi kuhurumiwa.
Kwa muda fulani, Mercy Kwamboka alionekana kuitawala sinema hii alipojiangusha na hata kugaagaa ardhini ili kuwarai wakazi wamsamehe kakake. Hata hivyo, wanawake waliokuwepo walimkejeli na kumkemea jamaa huyu kwa kuwaletea aibu.
Sasa mtu kama huyu hata anastahili kukaa na bibi kweli? Bibi ni wa haja gani kusema ukweli? Amemshida anaingilia kwa busi.
Amezoea busi.
Ingawa wakazi wanasema walimpata jamaa huyu kwenye tendo la ngono na kondoo, Momanyi alijieleza kuwa ndipo alikuwa ameanza tu.
Hii ni mara ya pili nilijikuta tu, sikuwa nafanya kitu. Sikuwa nafanya kitu, nilikuwa natembea tu. Nilikuwa natembea ngashika mbuzi huko.
Nao wanawake wakitaka kujua ni vipi alimwamulia kondoo ili hali wapo wasichana wengi ambao wangemfaa.
Au bibi yake amemkataa.
Hata akimkataa wanawake wamejaa. Si wanawake wamejaa huku. Na pesa alikuwa nazo angeenda pe mwanamke pesa na hapa. Na hizo pesa ilikuwa kwa mfuko.
Isingekuwa chifu wa Karajia Francis Kimani kuingilia, huenda mshukiwa angeuawa na umati, kwani alipozipata habari hizo, chifu huyo aliamuru maafisa wa polisi kuwasili eneo hilo na kumwokoa.
Tulipofika mahali pale, mahali alikuwa ameshikiwa na raia, tulikuta yeye kama ako suruali yake ilikuwa nusu, ilikuwa kwa makoti, hawakuwa wamevalisha yeye, kwa hivyo alikuwa nusu uchi. Na mahali pale pakaonekana, tuseme hatukumkuta akifanya lile kitendo, lakini raia wale walishika yeye na wako tayari kuandika statement, ndio walikuta yeye katika ile hali ya kulala na hiyo buzi.
Ingawa mshukiwa anazuiwa katika kituo cha polisi cha Tigoni, aliyoyaacha hayawezi kuelezeka, hasa ikizingatiwa hali alimo dadake. Jamaa huyo ametajwa na wenyeji kuwa mzoefu wa vitendo hivi na tayari chifu wa eneo hilo amethibitisha kuwa hii sio mara ya kwanza kwake. Kwa sasa anasubiri kufunguliwa mashtaka ya kulala na mnyama. Shadrack Miti, QTV.